Ya Mtibwa mpaka leo hii nipo katika klabu kubwa kama hii. Lakini kwa upande wangu ulikuwa mchezo mgumu kwa kiasi chake, lakini ukiangalia pia sisi katika mchezo huu tulikuwa tunahitaji ushindi. Ili tuwe mabingwa ilikuwa lazima tushinde katika mchezo wa leo. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tuseme tu tunawaombea Mtibwa katika michezo iliyobakia waweze kufanya vizuri, waweze kujitetea.
Wakati unaingia uwanjani, timu yako ya zamani, lakini ulikuwa unahitaji ubingwa na pengine dua zako ni kwamba Mtibwa isishuke uendelee kuiona. Presha kwako ilikuwaje kiwanjani, akili?
Mimi kwangu akili ilikuwa fresh kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu ulikuwa, na tunaamini hata wao wana michezo mitatu mbele ambao wanaweza kujitetea. Huu mchezo wa leo kwa bahati mbaya umekutana na sisi kwa wakati mbaya, kwa sababu ni wakati ambao tunahitaji kushinda ili kuweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo mimi naamini labda katika michezo iliyobakia waweze kupambana, waweze kujitetea kutoka kushuka daraja.
Mnakuwa mabingwa, michezo kadhaa imesalia kama sio mitatu. Ilikuwa ngumu kiasi gani kupata hiki ambacho mmekipata wakati ligi bado haijamalizika, mnatangazwa kuwa mabingwa?
Kwanza kabla ya msimu kuanza, hii ilikuwa ni moja ya plani zetu kuweza kutetea ubingwa wetu kabla ya mechi kuisha. Kwa hiyo cha kwanza tumeweza kufanikisha hilo, lakini cha pili tunapata muda mzuri pia wa kuweza kujiandaa katika mashindano mengine yaliyobakia ya FA. Kwa hiyo ina maana hii imetujengea kitu kizuri katika mechi zilizobakia kuweza kufanya vizuri katika michezo hiyo.
Kuna namna inaongezea morali kuelekea nusu fainali yenu ambayo mnakwenda kuicheza Arusha, kwa sababu mtakuwa tayari mmeshatangazwa kuwa mabingwa.
Ya morali inakuwa juu kwa sababu tunaamini uko tayari tushamaliza. Kwa hiyo akili zote tunazihamisha katika FA, ni kuweza kufanya vizuri katika FA na kuweza kutetea pia ubingwa wetu wa FA.
Maliza na mashabiki ambao kimsingi wanaunga mkono kila ambako mnakwenda kuitumikia Young Africans mkiwa na jezi ya Young Africans.
Sisi tuseme tunashukuru sana mashabiki zetu kwa sababu wamekuwa na sisi toka mechi ya kwanza mpaka leo hii tumeweza kutetea ubingwa wetu katika mchezo huu. Kwa hiyo tuseme tunawashukuru sana, tunawapenda sana, lakini bado hatujamaliza, tuna mashindano ya FA, waendelee kutuunga mkono tuweze kutetea pia taji letu hilo.
Kama kiongozi pengine wachezaji mlikuwa mnaongea lugha gani kuelekea michezo kama hii ambayo pengine inakwenda kuamua msimu mnakwenda kumaliza kwa ukubwa gani kweli?
Kwanza katika mchezo huu kila mchezaji mmoja alikuwa anaelewa plani ya mchezo huu na alikuwa anaelewa umuhimu wa mchezo huu. Hata mwalimu katika kikao kuongea sana, hakuchukua muda mwingi kuongea kwa sababu kila mchezaji alikuwa anaamini katika mchezo huu nilikuwa lazima tupate matokeo. Kwa kila mchezaji alijiandaa kupata matokeo katika mchezo huu na ndio maana tumeweza kupambana kwa asilimia 100 kuweza kushinda mchezo huu.
Mimi nikushukuru.